Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika Zilizojiri, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa saba huu. Kunga, kama unavyoona tuko katika jengo la GSM Sports, mipira, soksi, njumu, raba kali nini, unawaambia nini watazamaji wetu, lakini pia na wachezaji ambao wana shida sana na vitu kama hivi, mipira hapa, kuna viatu, njumu.
Kiufupi ni sehemu sahihi na salama kwa mchezaji ama kwa mwanamichezo kiujumla. Kuna mipira kama hii ya football, lakini pia kuna mipira basketball, kuna mipira pia ya watoto ile, unajua. Lakini pia kuna baskeli na kuna vifaa pia vya kuendeshea baskeli, kwa sababu sio unaendesha tu baskeli. Kuna reflector ambazo zipo hapa, kuna kofia ngumu ambazo zipo, unajua. Kuna vikinga ugoko ambavyo pia vipo. Kuna vitu vingi vingi tofauti tofauti kwenye pia brand pia tofauti tofauti ziko hapo. Kwa hiyo ni wewe tu kama unataka Puma, kama unataka Adidas, kama unataka Nike. Ni the way kile unachokitaka ndicho kinachopatikana hapa.
Au sio? Sawa. Tukija kwenye Zilizojiri Mkenge ni jana baada ya mchezaji Luis Miquissone kupigwa picha akiwa anafanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Mada ikaibuka hoja mbalimbali kuhusiana na mwili wa Jose Miquissone. Kanenepa sana, wengine wanasema, wengine wanasema ni anakuwa Mkenge, labda pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezaji Jose Luis Miquissone?
Kwanza tunapaswa kujua Miquissone hajacheza mpira ushindani almost mwaka mzima. Unajua? Kikawaida tu David, ukiwa haupo katika mpira kishindani hauwezi kuutuma mwili wako katika mazoezi magumu. Unajua eh? Lakini ukiwa katika mpira wa kishindani hauwezi, kwa vile kama tunajadili hapa, labda Miquissone tunamuona kidogo hajanenepa kiivo, alafu kanenepa kidogo. Unajua? Kwa hiyo mimi nadhani kilichompelekea tumuone katika ule muonekano ni kuto kucheza mpira ushindani, kwa sababu ukiwa unacheza mpira ushindani na maana mazoezi yanakushape. Unakuwa katika mpangilio ambao watu labda wanapaswa kuwa hivyo ama wachezaji, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi sijashtuka, lakini nadhani amerudi katika mpira ushindani, ataanza kucheza na uwezo kucheza peke yake, inaanzia kwenye training kama ambavyo tumemuona. Ataanzia kwenye training, itaenda itamshape. Kuna muda tutamuona Miquissone yule ambaye tumezoea kumuona, hiyo mosi. Lakini pili ni ambacho anakuja kukifanya, hicho mimi na wewe hatukijui.
Ndio.
Yeah.
Sawa, umemchambua sana hapa Jose Miquissone, lakini pengine labda kutakuwa kuna athari, kuna madhara kwake kwa ule mwili ambao anao, itampunguzia kitu, na kama ambavyo unasema hajacheza mwaka mzima ama Luis Miquissone atakuja kucheza kwa sababu ligi anaifahamu vizuri, labda nini ambacho Mkenge hapo kwako unacho?
Hajacheza mwaka mzima Devi, haina maana kwamba alivyokuwa kwao Msumbiji labda ndio alikuwa hata huo mpira agusi. Unajua?
Ndio.
Ama alikuwa afanye mazoezi. Angekuwa labda hafanyi hivyo, nadhani angekuwa kama ambavyo unaniona.
Kitambi,
tumbo, mashavu nini, unajua. Lakini alichokuwa anakikosa ni ile kwenye timu kunakuwa na group ya WhatsApp. Daktari anatoa mpango kazi, labda tunaenda tunamaliza msimu. Kila mchezaji labda ataenda nyumbani kwake kupumzika, lakini mnakuwa mnapewa nini ile? Tunasema ni sio diet, upewi diet. Kuna kitu, kuna neno yani mnakuwa mnapewa. Ili na target ya upaswi kuongezeka katika kilo hizi.
Sawa sawa.
Haupaswi kuwa hivi. Unajua?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta of course alikosa hiyo. Lakini pia hata kwa nyumbani alikuwa anajifanyia tu mazoezi. Unajua?
Ndio.
Tukumbuke hata Faisal kama unakumbuka, touch kwenye mguu ipo, akili ipo kichwani. Lakini akakosa utimamu wa mwili. Ilikuwa ni kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda, wanatufunga siku ya Uganda.
Ndio.
Akawa anadondoka. Lakini sio kama Faisal alikuwa anafanya mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi, tulikuwa tunaona katika picha kwao Chake Chake, sijui hapa anakimbia kwenye mchanga.
Kweli.
Lakini akawa anakosa yale mazoezi ya timu, kwa mnaamka asubuhi, mnaenda kwenye session ya mazoezi saa 2 labda mpaka saa 6. Mnatoka saa 6 mnaenda mnapumzika, mnakula. Mnakula labda mnaenda saa 12 tena. Unajua? Ile inamfanya mchezaji anakuwa na joto la mazoezi. Yaani Kwa sababu upo kwenye mpangilio wa timu, mtafanya hiki, timu haiwezi kufanya hivyo ukaenda kufanya hivi. Lakini mazoezi ukiwa unafanya peke yako Devi, ngoja nitaenda baadaye.
Inatia uvivu.
Ngoja nitaenda baadaye. Unaona kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Miquissone kwa sababu ameshaingia kabisa kwenye system sasa hivi, amerudi kwenye system, atarejea kuwa yule kwa maana ya umbo, lakini kwa maana performance ndani ya uwanja Sio tumpe muda, tusubiri kuona, kwa sababu unaweza kusema Miquissone amekuja anaweza perform akaenda katika muonekano wake ule ule, katika muonekano wake ule ule akatupa kitu, akaenda kwa hatari kwa mabeki wengi na akaenda kuifaidisha Simba, ama anaweza akaushape mwili wake akarudi kama ambavyo waliwahi kuwa, bado akawa sio threat kwa wapinzani.
Tumpe muda. akatupa kitu,
Kwa hiyo kwangu mimi kitu pekee ambacho naamini, mimi naamini Miquissone atarudi katika shape yake ile kwa maana muonekano. Lakini ukiniambia kwa maana performance, kwangu mimi inabaki kuwa swali gumu.
Sawa. Mkenge, dirisha la usajili CAF zimebaki siku 4 tu lifungwe, lakini mpaka hivi sasa Young Africans ni kama bado hawajashusha mshambuliaji kwa maana ya msaidizi wa Fiston Kalala Mayele, ni kama wanamwamini Kennedy Musonda. Unavyoiona Young Africans hii, lakini unazungumzia kimataifa, kwa namna ambavyo unaiona Yanga.
Yanga na washambuliaji watatu, Crispin Ngushi, Clement Mzize na Kennedy Musonda.
Unawaamini hao?
Unapomleta mtu mwingine unakuja tukuongeza option. Ataongeza option labda. Yaani kama ambavyo alikuwepo Mayele, Musonda akanatokea wide. Unajua? Ama alikuwepo Mayele akanacheza katikati, labda Mzize anatokea wide ama anakuwepo katika benchi, unajua? Of course kwa maana ya kwa sababu walikuwepo hao watatu na Mayele pia alikuwepo. Lakini pia anapaswa kuongezwa mshambuliaji mwingine, lakini sio lazima. Kwa sababu tayari kuna watu watatu ambao wapo hapo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga wao unasema sio lazima, yani kwamba yani sawa tu waende na Musonda.
Yani kusema
kwa sababu unakwambia hivyo, mchezaji ambaye anayezungumzwa na kuangalia kwa uhakika zaidi ni Kennedy Musonda. Hao wengine ni kama anasema option tu mbadala.
Ni teenager ambao wanapaswa kukaa na kustadi ili nao waje kuwa na hayo makala. Lakini mimi naamini kwa sababu Dave, ujue hata wachezaji ambao tunaona wenzetu wa labda tuchukue mfano rahisi wazungu, labda anashangaa mtu ana miaka 20 tayari katika timu anategemewa, ni kwa ajili ya kuwapa nafasi. Hicho tu. Tukisema bwana huyu nani Mzize bado ataendelea kuwa bado, ataendelea kuwa bado, bado, bado mpaka bado. Leo hii ASEC Mimosas amefanya biashara nzuri sana. Karim Konate. Ana umri gani? Ni umri wa huyu Clement Mzize.
Sawa sawa.
Tena Mzize anaweza kukamzidi hata mwaka mmoja labda miezi Karim Konate. Lakini nadhani kwa nini? Ni kutokana wao walimwamini. Wamuona bwana mdogo ana potential bwana, hapana. Unampa nafasi, unampa nafasi, unampa nafasi, haikosea, unamwambia unampa nafasi. End of the day club inaingiza hela nyingi. Kwa hiyo kama Yanga wataopt kumleta mshambuliaji mwingine, kitu kizuri, lakini pia kama wataendelea kuamini hawa waliokuwepo sasa hivi, pia kitu kizuri.
Sawa sawa.
Labda utamleta mchezaji mwingine, mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuja kutengeneza option.
Sawa, mimi sitaki kuongeza wala kupunguza kile ambacho umekizungumza Mkunga hapa.
Sawa.
Kushukuru sana.
Nikushukuru nawe David.
Naam, kumbuka tunapewa nguvu kubwa na GSM Sports na hapa tuko dukani kwao, na ukiangalia tumekamata mipira mizuri kabisa kwa ajili ya kama unataka kucheza basi wewe karibu hapa GSM Sports, lakini pia kumbuka wana raba kali njumu six zile nzuri kabisa kwa wachezaji, soksi nzuri, kofia, nguo za kukimbilia kwa maana ya jogging nini, vyote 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 viko hapa. Unapata bukta nzuri pia ziko hapa kwa ajili ya mazoezi. Kiufupi hapa ndio sehemu sahihi. Tazama kama hii hapa raba nzuri kabisa.
Mdundo wa kwenda.
Umeona mdundo
Ya mdundo. Hii ni Anta. Anta mdundo wa kwenda, yani ukija hapa bwana, Juzi mimi nilichukua kiatu changu kimoja.
Full package. Ndio.
Na naambia Amani kabla kwenda Tanga kwenye mechi za Community Shield, ndio hiyo ngao ya jamii, nitakuja kuchukua tena mguu mwingine. Kwa hiyo hapa bwana Ni wewe tu bwana.
Penyewe Tracksuit nimeona tracksuit pale.
Kuna kila kitu.
Sweta zile za Puma nimeziona.
Kila kitu kipo, kila kitu kipo, kila kitu.
Basi karibu hapa wewe uweze kujinyakulia kile ambacho unakihitaji, na hapa ndiyo sehemu sahihi kabisa kwa matumizi yako ya nguo za michezo. Jina langu ni David Felicia D7 Mzee wa Zengwe, nilikuwa naye hapa Abdul Mkenge Mshindo, mkunga huyu akikuchambulia kwa kile ambacho tumezungumza. Kumbuka tulikuwa na mada mezani hapa kuhusiana na mchezaji Jose Luis Miquissone ambaye amerejea Msimbazi, lakini kumbuka Young Africans baada ya kuachana na Fiston Kalala Mayele, swali kubwa, nani anakwenda kuwa mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele? Mimi sina jina, sina neno la kuongeza hapo, nikuachie wewe, pengine unacho cha kutuambia, andika hapo chini. Comment yako ni muhimu sana, sisi tutapita nao. Asante na shukrani sana.